Naye pisha mbele hapo tushanuna muda mchache unalia kuna simulia. Kauli mbiu ya ndugu yangu Issa Dede Chumvi ambaye mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na champion kutoka hapa Mafia. Muda mchache pisha mbele. Unalia huku unasimulia. Champion, tuko vizuri?
Kama kawaida mjomba, kama kawaida bila kuchoka.
Kama unazungumzaje session ya mazoezi?
Station ya mazoezi namshukuru Mungu ni nzuri na mabondia wote tuko fit yani, kwa sababu tumefanya mazoezi mengi sana. Yeah, kwa mazoezi yako sawa.
Oma ikoje kuelekea katika knockout ya mama ambayo ni tarehe 5?
Kutokea yani kuhusu knockout ya mama tarehe 5, tupo fiti, yani knockout itapatikana tu, yani siku hiyo sio ya mtoto kutumwa dukani yani, kwa sababu anaweza akatumwa dukani akapotea au fight asije kuangalia. Yani siku hiyo watu wote watakiwa waangalie vijana wao ni kazi tunayoifanya. Yeah.
Unazungumzaje mpinzani wako ni local ama ni international?
International ni bondia mmoja mzuri sana anaitwa Kato Bonokwane, anatokea South hapo, na yani atakuja siku hiyo kwa ajili ya kupambana na mimi. Mimi nitaonyesha Watanzania ni kitu gani siku hiyo mimi ninachokifanya. Yeah.
Mabondia wa South ni mmoja mabondia bora na mabondia wazuri sana. Hauna hofu yoyote kuelekea katika pambano hilo, lakini pia kwa mpinzani wako licha kuwa anatoka katika taifa ambalo obvious linatoa mabondia wazuri?
South ni sehemu inayotoka mabondia wazuri, lakini hata Tanzania kuna mabondia wazuri pia kushinda hata South. Kwa hiyo mimi naamini wa South uzuri kwao, kwetu ni kupigwa tu. Kwa hiyo mimi naamini nitampiga, yani anavyotaka mimi nitampiga hivyo hivyo. Yeah.
No, kwa maana hiyo knockout ipo.
Knockout wa hakika, yani knockout wa hakika. Haina kuuliza.
Zungumza kuhusiana na knockout ya mama, yani kwako unalitafsiri vipi hili jina la knockout ya mama?
Kuhusu knockout ya mama, yani kwanza ningependa kuzungumzia mama. Kwanza ni mtu ambaye anasupport kwanza vipaji pia. Ushaona? Sisi tumeona anasupport mpira, goli moja ananunua, ushaona? Kwa hiyo tukakaa vile vile management ya Mafia Boxing na wakaona kama kuna goli la mama na sisi kwa nini tusigundue kitu tukaweka knockout ya mama. Ushaona? Imradi kumhamasisha bi mkubwa kama kuna vipaji vingine ambavyo vipo, ushaona bwana, na wana malengo pia. Kwa hiyo ndo viongozi wakaona bora watoe hiyo knockout ya mama. Umeona, ila naamini mama kaipokea vizuri. Ushaona, yani siku hiyo akae tu kwenye kochi anunue maji yake safi, aangalie burudani, yani aangalie knockout inavyotokea. Mimi naamini hatutomwangusha. Yeah.
Kwako binafsi umejiandaaje kuelekea pambano hili?
Bwana bro, niko fiti. Yaani niko fiti kama chuma. Yaani hapa ninapoongea yani natamani hata wewe mwenyewe yani ndo adui yangu, yani nikukande hapa unajua.
Du,
Kwa hiyo da, yani kuhusu maandalizi, yani nipo fiti kinoma yani.
unaona kama Msauzi anachelewa kuja.
Yaani da. Yaani siku hiyo advertise watu wataiona. Yeah.
Unaida Tanzania kutakuwa na burudani au mtaenda kupigana? Maana kuna kucheza ngumi afu kuna kupigana, au atakapokuja ndio utakapompokea.
Yaani kwa mazoezi niliyofanya mimi, yani sio burudani. Umeona? Yaani nimefanya mazoezi ya kupigana. Yaani mimi nataka nipige tu. Atapiga, nitamfuata tu. Yaani anavyopiga yeye mimi nitakuwa namfuata tu. Anapiga. Yaani mimi kazi yangu, yaani nimetrain kupiga tu. Sio burudani. Burudani kule kugusagusa jabu, mara umekimbia, mara umepiga right, mara umekimbia, hapana. Mimi nimetrain kupiga tu.
Ile mdee huyo hapa.
Yaani huyu hapa, ndio niko ndani. Piga piga piga, yaani piga ua siku hiyo. Yeah.
Zungumza na mashabiki zako.
Mashabiki zangu nikipenda kuambia yani siku hiyo kwanza wajitokeze kwa wingi sana. Ushaona? Yaani wajitokeze kwa wingi kwa sababu vijana hao tupo kwa ajili ya kunanili Tanzania. Ushaona? Kwa hiyo ningependa kuambia na ndugu zangu Wasambaa wenzangu waume, jiandijo tikikoja.
Toka hao jizabu wa tayari. So muda kuikaa nyumbani. Ushoi nguzu muize. Wanananga, wanalushoto na washamba wangu ambao mwaha Dar es Salaam. Hiyo siku sio siku ya kuikaa nyumbani. Muize muwe kintu nchekoshoa. Ni hatuwe miguu yao vyategwa mzimu. Ya.
Siku hiyo sio siku ya tafsiria sasa, siku hiyo sio siku ya kukaa nyumbani. Watu wa Tanga, Lushoto wapi, njoeni mshuhudie pale mtu anapopigwa miguu. Niko sawa?
Hivyo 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 kosea.
Hai, hivyo hivyo. Kwa nafasi ya mwisho kwenye mitandao yako ya kijamii unapatikana kama nani?
Ya.
Watu wengine wanataka kufollow, kufuatilia sasa.
Kwa mitandao ya kijamii Instagram natumia Kalolo Amiri, na Facebook pia vile vile Kalolo Amiri, TikTok Kalolo Amiri, hadi mitandao yote unaweza ukanipata kwa Kalolo Amiri, waweza ukanitafuta ukanipata.
Iko plain au kuna udambu udambu kati?
Kuna udambu udambu, yani udambu udambu kibao katika peji zangu zote, yani udambu udambu upo. Yeah.
Sawa. Bwana huyu ni Kalolo, amepiga na story, amezungumza vitu vingi sana. Vile kwa vizuri mwachie, vile kukera mpe mwenyewe, atavipeleka kwa wasamba wenzie, watajua wanafanyaje. Huko mimi naitwa Ali, nyuma ya kamera nimeweka kwenye mkongo. Tukutane wakati mwingine, sema asante kwa timu yako.